Kuna jambo amelizungumza rais ambalo nafikiri linahitaji tulitafakari kidogo. Kwenye hotuba yake kuna mahali amesema kwamba hao washiriki wa huo mkutano wajadiliane, vyama vijadiliane juu ya utaratibu wa namna ya kufanya mikutano. Kama vitajadiliana na serikali ikiridhika itaruhusu mikutano, isiporidhika tutaendelea kujadiliana. Utaratibu wa kufanya mikutano unajulikana na umejulikana kwa miaka takriban 30 sasa. Utaratibu huo unasema chama chochote cha siasa chenye usajili wa kudumu na usajili wa muda, actually, hata chenye usajili wa muda, chenye usajili wa kudumu au chenye usajili wa muda kina haki ya kufanya mikutano, maandamano na maandamano kwa lengo la kujijenga, kutafuta wanachama, kueneza sera zake na vitu kama hivyo. Na sheria hiyo hiyo, sheria ya vyama vya siasa inasema ni wajibu wa vyombo vya usalama actually kutoa ulinzi kwa mikutano ya vyama vya siasa. Sheria hiyo hiyo inasema chama kinachohitaji kufanya mkutano wa hadhara au maandamano kinatakiwa kifanye yafuatayo, kifanye lifuatalo. Ni moja, kutoa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya OCD wa wilaya husika unakofanyika mkutano, kumwelezea muda, mahala na ajenda ya mkutano. Kutoa taarifa kwa OCD ya muda usiopungua masaa 48. Huo ndio utaratibu wa mikutano ya vyama vya siasa ambao tumeufahamu kwa takriban miaka 30. Ni utaratibu ulioko kwenye sheria. Sasa hiki anachotuambia rais tukifanye, amekitoa kwenye sheria ipi? Hii ya vyama kujadiliana juu ya utaratibu wa mikutano anakitoa wapi? Huu utaratibu wa kwamba tukishakubaliana sisi tumpelekee yeye akajiridhishe ni kwa mujibu wa katiba ya nchi gani na sheria ya nchi gani? Huu utaratibu kwamba yeye asiporidhika basi majadiliano yataendelea ni kwa mujibu wa sheria ipi au kanuni ipi au katiba ipi ya Tanzania hii? Wanachokifanya Dodoma, lengo la huo mkutano kama nilivyosema awali, ni kuhalalisha uharamu wa miaka 6 wa kuzuia mikutano ya vyama vya siasa, mikutano na shughuli halali za vyama vya siasa kuzuiliwa kwa haramu tu, kwa mabavu ya majeshi ya polisi. Kwa mkifanya na waletea polisi wanakuja kuwapiga mabomu na risasi na kuwaua ikibidi na kuwajeruhi kama walivyofanya nani Kinondoni miaka 3 iliyopita eh? Kwa wanachofanya Dodoma sio kutetea sheria, sheria ni hiyo niliyoisema. Wanachokifanya Dodoma ni kazi ya toilet paper, kufuta uchafu, uharamu wa kuzuia mikutano kwa miaka 6 sasa. Ni hicho tu. Utaratibu wa mikutano unaeleweka wazi. Tumefanya mikutano hii for nearly 30 years. Samia hawezi akatufundisha juu ya utaratibu wa kufanya mikutano. CCM hawezi wakatufundisha. In fact, hata msajili hawezi akatufundisha, kwa sababu utaratibu ule upo kwenye sheria. Na sikumbuki mie kama labda kuna yametokea njia wakati mimi sipo, mtaniambia. Sikumbuki mie sisi Chadema au chama kingine chochote cha siasa kutuhumiwa na kupatikana na hatia ya kufanya mikutano au maandamano kinyume cha sheria hiyo niliyoisema. Kama kuna mahali tumewahi kupatikana hatia hiyo, tuambiwe. Mimi sikumbuki. Tumesingiziwa kwa mambo mengi sana, tumeshtakiwa kwa mambo mengi sana. Ya mwisho ilikuwa hiyo kesi ya Kinondoni, maandamano haramu, sijui nini, kuchochea vurugu. Mahakama Kuu ya Tanzania ilikuja kusema mwaka huu huu, mwezi mmoja kabla mwenyekiti Mbowe hajakamatwa tena, Mahakama Kuu ilisema Chadema, viongozi wa Chadema na chama chenyewe hakikuvunja sheria yoyote siku ile ya maandamano ya Kinondoni. Hatujawahi kupatikana na hatia ya yoyote ambayo rais anayalalamikia, haijawahi kutokea. Ni kama ipo niambieni. Viongozi wetu wamekamatwa sana, wengine wamefungwa. Sugu alifungwa, eh? Jua Kali yule kabla hajanunuliwa alifungwa, lakini wote always waliachiwa kwenye rufaa. Kwa hiyo haya maneno ya rais na huo mkutano unaoendelea, lengo ni kutafuta namna ya kuhalalisha uharamia ambao umefanyika kwa miaka 6. Haramu ni haramu tu, haramu ni haramu tu. Na uzuri wa mfumo wa kidikteta ukiingia katika nchi ni chekecheke, unatenganisha wapinzani wa kweli na unatenganisha upinzani wa wapinzani maslahi. Wapinzani maslahi wako Dodoma, wapinzani wa kweli wako gerezani na wengine wako uhamishoni na wengine wamekataa, wamesema hatuendi kwenye huo uharamia unaofanyika Dodoma. Walioko Dodoma ni wapinzani maslahi, ndio maana wako pale.
Asante. Sijui kama umeshamaliza Mheshimiwa Lissu.
Nimeshamaliza, na ndio maana by the way, ndio maana katika wote hao nani anayedai katiba mpya tena? Nani anayedai tume huru ya uchaguzi? Nani? Eh? Wengi wengi kabisa walioko pale ni vyama vya makaratasi tu, viko kwenye makaratasi tu. Huku mitaani huku kuna ADC mlioko Dar es Salaam kuna ADC imewahi kufanya mkutano wa hadhara hata mmoja? Wote hao ni vyama vya siasa, inapofika kwenda kutumika kama matoilet paper kusafisha uchafu wa CCM. Alipoingia madarakani tulikuwa tumechoka sana baada ya miaka 5 ya ukatili wa Magufuli, na kwa sababu tulikuwa tumechoka sana, tulikuwa tayari kudanganywa, tulikuwa tayari kudanganywa kwa sababu tulikuwa tumechoshwa na ubabe wa Magufuli na mateso ya Magufuli na njaa za Magufuli. Kwa hiyo hata alipotoa kauli ambazo ukizipima hazikuwa na uzito wowote, tulishangilia kweli kweli, tulishangilia kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tumechoka na ya Magufuli. We were prepared to give her the benefit of the doubt even when she did not deserve any. Tulikuwa tayari kumkopesha imani ambayo hakuwa anaistahili. Kwa mfano alitoa kauli kwamba polisi waache kuonea watu. Alitoa polisi kwa nani kauli kwamba polisi waache kuonea watu. Je, polisi kuacha kuonea watu ndio kufungulia wafungwa wa kisiasa? Sisi tulidai afungulie wafungwa wa kisiasa, afute kesi nyingi ambazo tunajua ni za bure na tulizitaja. Alifuta za mashehe wa Uamsho, ni kweli, lakini kama mnafuatilia mambo ambayo tumeyasema tangu mwaka jana kwenye kampeni, kuna mashehe wangapi ambao wamekamatwa, wengine tangu enzi za Kikwete, wako magerezani ya Arusha, Mwanza, Mtwara, Mbeya, pamoja na mashehe wa Uamsho. Kawaachia wa Uamsho kwa sababu kelele ishakuwa kubwa sana, wengine wote kawaacha madaraka nani magerezani. Wafungwa wa kisiasa, wanachama wa Chadema ambao walikamatwa mwaka jana wakati wa kampeni, wamepewa makesi ya ajabu ajabu, kesi za mauaji nini nini, makesi makubwa makubwa. Alifuta ngapi? Eh? Alisema atafuta ngapi? Nipeni kauli moja aliyoisema kwamba nitafuta kesi za uongo za polisi ambao wameonea watu. Alisema lini? Hakusema. Aliingia madarakani tukiwa tumezuiliwa kufanya mikutano ya halali ya vyama vya siasa kwa zaidi ya miaka 5. Alitoa kauli yoyote kwamba ataondoa zuio hilo? Hakutoa. Hakutoa. Alisema atakutana na vyama vya siasa, lakini kumbukeni kwa nini alisema hivyo. Ni baada ya sisi kumwandikia barua. Mimi nilimpigia simu siku 2 baada tu ya kuapishwa, na wiki moja baadaye mwenyekiti akamwandikia barua kumtaka aitishe mkutano na vyama vya upinzani kujadili matatizo haya, ukandamizaji huu wa miaka 5. Ndio akaenda bungeni baada ya kutujibu sisi kwa maandishi kwamba atatuita kwenye mkutano, ndio akaenda bungeni kwenda kusema atakutana na vyama vya siasa. Nje ya hapo alifanya nini? Baada ya kuconsolidate madaraka yake, alipokaachiachia watu wachache hivi hivi kutuzuga, mambo yakaendelea kama yalivyokuwa wakati wote. Lakini kwa sababu tulitaka kuamini kwamba tumeondoka kwenye kiza cha Magufuli, we were prepared to give her the benefit of the doubt. Mimi nilitweet, mkiangalia tweet zangu za kipindi kile nilisema, mnarudia yale yale ya wakati wa Magufuli ya kushangilia sana, too prematurely, too prematurely. Sasa this is where we are today. Hakutoa basically ukiangalia statement zake za wakati ule zilikuwa ni kidogo sana ukilinganisha na sifa ambazo tulimpa. Ukilinganisha na sifa ambazo tulimpa. We were almost prepared kusema hakuwa kwenye serikali ya Magufuli, kwa hiyo hahusiki na mambo ya Magufuli. So some of the disappointment ya kwetu ya sasa ni kwa sababu tulijipa matumaini ambayo hayakuwepo. We pretended not to know kwamba huyu ni CCM.
Alikuwa makamu wa rais wa Magufuli for 5 years. Mikono ya damu ya Magufuli na ya kwake inahusika vile vile. Sasa this is where we are. Kwa hajageuka, she is amebakia alivyokuwa. CCM hawana maslahi na mikutano ya siasa, kwa sababu mikutano ya siasa maana yake ni Chadema inaingia kazini na ni Chadema. Tusidanganyane, tusidanganyane, eh? Wanaohitaji mikutano sio hao walioko Dodoma. Walioko Dodoma wanafanya chochote CCM inachowaambia wafanye. Ikiitisha chaguzi za uongo hizi wanakwenda, ikiitisha vikao vya uongo wanakwenda, eh? Sijui kama unifahamu. So we did not deserve any of that. Sasa with regard to the Mandela principles, I don't know what to say really. I don't know what to say. Nachoweza kukisema tu ni kwamba lazima uwe kama unataka kumsoma vizuri Mandela, lazima uwe utterly consistent. If there is one thing about Mandela was, he was utterly consistent. Courageous, yes. He was absolutely courageous. Alipoona kwamba njia za amani haziwezekani baada ya Sharpeville massacre, they decided to go to armed struggle and they took up arms. Eh? Alipokamatwa na kushtakiwa for treason, alisimama mahakamani na akasema, "Mheshimiwa Jaji, nimepigania haki miaka yangu yote. Hii misingi ya haki ni misingi ambayo nimeipigania nikiwa hai, na if it must be, niko tayari kuifia." And he was in prison for 27 years. Na katika hiyo 27 years mara nyingi sana alifuatwa asamehewe, anaambiwa, "Mheshimiwa, wewe ukisema tu kwamba kusiwe na armed struggle tunakuachia, ukisema nini tutakuachia." At some point 1985 akasema, akaandika barua, hasa mimi ni mfungwa, wafungwa hawawezi wakajadiliana na watu walio huru, achilieni huru, fungulieni vyama, ondoeni apartheid, rudisheni walioko exile, fungulieni magereza yenu, tutafanya mazungumzo. And walimfungulia, wakafungulia ANC, wakarudi exiles, magereza yakafunguliwa, wakaingia kwenye nini, kwenye CODESA, kwenye mazungumzo ya post apartheid South Africa. Hakukubali unconditionally. Kuna watu hapa, watu wameuawa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, tukakaa pamoja tukatoa msimamo wa pamoja kwamba wananchi waingie barabarani. Baada ya miezi michache wameingia barabara nani serikalini unconditionally. That is surrender. That is surrender. Ndio maana mmemsikia rais wa Zanzibar jana ujuzi anasema hawatafukua makaburi, manake waliokufa mwaka jana wamekufa ili watu wawe na mawaziri wawili na makamu wa kwanza wa rais. Manake ni kwamba maumivu yote lengo lake na thamani yake ni mawaziri wawili na makamu wa kwanza wa rais. Na mnaona si wako Dodoma, Tuendelee.
Mheshimiwa Lissu. Okay. No, sawa, nilikuwa nacheka peke yangu hapa. Asante kwa mchango wako mzuri na ninaamini kwamba Mheshimiwa Mwaitenda atakuwa pia amekupata vizuri kabisa. Sijui kama labda anaweza kuwa na la nyongeza. Okay, sawa.
Yeah, dada Rosi.
Yes, karibu, karibu.
Yeah, nitaka kumshukuru makamu mwenyekiti kwa ufafanuzi wake wa kirefu. Sasa labda pia makamu mwenyekiti unaweza ukatusaidia kitu kwa sababu bado naamini kwamba hii nchi ni yetu wote na my doubt kama nilivyosema ni kwamba kunaweza kukaa na watu ambao wako nyuma yake, they are pulling the strings, kama ulivyosema sehemu they are not interested na mikutano ya hadhara wala they are not interested kutekeleza hiyo sheria ya vyama vya siasa. Sasa do you think kwamba wanadhani mambo mawili, kwamba Watanzania ni waoga sana, hawatafikia critical mass ya kuamua, au you think we can change strategy kutafuta mustakabali wa nchi? Labda hapo unaweza pia ukatusaidia kwa uzoefu wako.
Haki huwa inapiganiwa, haki huwa ina gharama zake, inalipiwa. Hawa ambao hawataki tufanye mikutano basically hawataki mageuzi, wanaona kwamba mikutano inajenga vyama vya upinzani, inajenga Chadema na Chadema ikiwa na nguvu tunaondoka madarakani. Kwa make sure kwamba hawapati mahali pa kujijenga politically. Na nguvu kubwa ya mikutano ya hadhara inawafikia wananchi na inawaamsha wananchi, eh? We have to overcome that. Inabidi tupambane hapo, tushinde hiyo vita ya mikutano ya hadhara. Tukishinda vita ya mikutano ya hadhara, tutaweza kutembea nchi nzima kuhamasisha watu juu ya katiba mpya, juu ya mfumo mpya wa uchaguzi utakaotengeneza tume huru na sheria mpya za uchaguzi. Tutakuwa na uwezo wa kuhamasisha nchi nzima kudili na matatizo mengine yote ya kisiasa ya nchi hii. Well, the first step is political freedoms. Sasa tunahitaji hiyo, lakini vile vile tunahitaji ili tutembee nchi nzima, kwanza viongozi wetu waachiliwe huru. Ndio maana tunazungumza mwenyekiti aachiliwe huru. Mwenyekiti akiachiliwa huru, tunaingia nani kwenye hiyo next stage ya mapambano. Fungulia, ondoa vizuizi haramu. Tukimaliza hiyo, tunaingia barabarani nchi nzima kufanya nini? Katiba mpya, mfumo mpya wa uchaguzi. Sasa these are battles that must be won. Hatutazipewa kwenye kisahani cha fedha. Wanafikiria wananchi wetu ni waoga. Hakuna watu wanaozaliwa waoga, hakuna watu wanaozaliwa majasiri, hakuna watu wanaozaliwa simba, hakuna watu wanaozaliwa makondoo. Simba wanatengenezwa na kondoo wanatengenezwa. Simba wanaweza wakageuzwa kuwa makondoo, makondoo wanaweza wakageuzwa wakawa simba. Nazungumzia binadamu, sizungumzii wale wanyama halisi. Uoga unatengenezwa na uoga na ujasiri unatengenezwa. Sasa ni fakta zipi zinafanya watu wawe waoga, zipi zinafanya watu wawe majasiri? Hiyo sasa ni maswala mengine, pengine mjadala wake unahitajika mjadala mkubwa, sio huu.
Lakini hakuna, there is no permanent condition. Hakuna watu ambao ni makondoo wa nini wa kudumu wa milele, hakuna. Kama ambavyo hakuna watu ambao ni majasiri wa milele. Watu wa Malawi wameamka sana politically sana, walipindua serikali mapema mwaka huu, pindua nani, yule aliyeiba kura nani, yule Profesa Mutharika, watu waliingia barabarani wakasema hatutaki, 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 weeks on end, na in fact hawakusaidiwa na mtu yeyote wala na jumuiya ya kimataifa. Ilikuwa katikati ya second or third wave ya COVID-19. Wamejipigania wenyewe for weeks, watu hawaondoki barabarani mpaka ikabidi jeshi liingie kuwatetea wananchi, kama mnakumbuka. Jeshi ikabidi liwasambaratishe polisi walikuwa wanapiga watu, na hiyo ikaipa nguvu Supreme Court ya Malawi kutengua matokeo ya urais na kuamuru uchaguzi ufanyike upya. Wananchi wa Malawi hawa ni simba sasa hivi, ni simba wa miaka hii ya mageuzi, but for 30 years walikuwa chini ya utawala wa Kamuzu Banda, rais wa maisha, president ya Muyaya. Wanyasa wanafahamu hii habari eh? Kwa miaka 30 hawakuwa wanakohoa, lakini leo ni some of the most politically active citizens anywhere in the continent, eh? Kwa hiyo hakuna permanent condition, hakuna permanent waoga, hakuna permanent majasiri. Historically hakuna watu wako active politically kama Waganda. Some of the most politically literate people in the continent, Ugandans. Wanaelekea mwaka wa 40 na dikteta sasa, rais wa Museveni atakuwa rais wa maisha, eh? Hawa Wakenya ni majasiri sana, eh? Majasiri kweli kweli, lakini waliishi namna gani miaka ya Kenyatta? Kenyatta one, sio huyu mdogo. Waliishi vipi miaka ya Moi? They suffered untold hardships. Kulikuwa na yani kama mnajua kujikomba kisiasa, you should have seen nini the Kenyan politicians wa wakati wa Moi, eh? Lakini hakuna, kwa sababu hakuna permanent condition, hakuna permanent warriors na hakuna permanent cowards, eh? The Kenyans at some point they said enough is enough, wakaingia nini, wakachukua hatua, wametengeneza katiba na bado kuna maneno ya nini ya Polepole. Kuna wahuni ambao wanataka kubadili badili nani mambo. Ah, Kenya wanasema hapana, hatutaki. Kwa hiyo mara nyingi sana nikisikia mijadala, kila mtu analia wananchi wetu ni waoga, wananchi wetu ni waoga, eh? Hakuna permanent condition. Tuendelee kuelimishana, tuendelee kuzungumza, tuendelee kuhimizana, tuendelee kutoana hofu. You only die once. Hakuna anayekufa mara mbili. Kufa ni kufa tu. A man dies but once, aliandika Shakespeare. Eh? Tuendelee ku
Right on, right on, right on ya makamu.
Unasema
Nimesema right on, the man dies once, that's it.
Asante, nimemaliza bwana.